Ya Ilahi ya Rahimu, ulosema uduuni, ihuishe alyatimu, iwafae masikini, ihuishe alyatimu, iwafae masikini, watatulie magumu, uwatie hifadhini. Twanza zetu nudhuma kumuhimidi jalia, nufusi zimetutuma na dua kuwatilia wote walo na ruhuma katika hii dunia. Rabbi huwa taqabali, twakuomba ya jalia, kama wanavyo wajali yatima wajane pia, wape riziki halali, wawe na njema afia, wawe na njema afia. Ya Ilahi ya Rahimu, ulosema uduuni, ihuishe alyatimu, iwafae masikini, ihuishe alyatimu, iwafae masikini, watatulie magumu, uwatie hifadhini. Kila atoaye chake Rabbi wewe wamuona, mpe naye aridhike, mazuri kila aina, alipo afurahike mambo ya
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa tuko sehemu ya Rabai, tumekuja kufikisha amana ya maji kwa ndugu zetu ambao kwamba wanateseka na wanapata tabu sana na mno kulingana na jambo hili la maji. Na amana kama hii ya gari ya maji yatoka kwa ndugu yetu Sohbat Aljanna from Dubai. Mwenyezi Mungu ambariki na Mwenyezi Mungu amhifadhi na Mwenyezi Mungu amtengezee mambo yake kwa jambo la kheri kama hili alilolifanya, iwe sababu ya yeye kufaulu hapa duniani na kesho akhera, yeye na familia yake. Kwa walioko hai Mwenyezi Mungu awape siha na afya, na walioko mbele za haki Mwenyezi Mungu awajalie makaburi yao yawe mabustani miongoni wa mabustani ya peponi. Hapa niko na mmoja mkaazi wa eneo kama hili, namkaribisha atupe hali halisi ilivyo kulingana na changamoto anazozipata kuhusu jambo la maji. Karibu.
Yeah, asante kaka, shukrani kwa fursa hii. Kwa jina naitwa Mwalimu Harrison Mtunga Tsuma, mimi ni mkazi wa maeneo haya. Kusema kweli, kabla sijaendelea, ningependa kumshukuru na Mwenyezi Mungu amwajalie heri na azidi kumzidishia malipopungukiwa aliyetupatia tunu hino adimu. Tuna takriban miezi 6 hivi eneo la Ruruma Mwawesa hatujapata maji kwa mtawalia. Kwa hivyo ningeomba wahusika wakuu wawajibike ili angalau ino dhiki tunayopitia itondokee. Watoto wa shule wanasumbuka, wazazi nao wanahangaika kwa ajili ya kutafuta maji. Tunatumia maji ya mtoni ambayo si mazuri kwa afya ya mwanadamu. Kwa hivyo langu mimi ni ombi kwa niaba ya wakazi wa Ruruma na Mwawesa, tafadhalini wahusika wakuu mnaosimamia maeneo haya, mujaribu kutusambazia maji kama ilivyokuwa hapo awali. Sasa tuna zaidi ya miezi 6 hatujapata maji. Langu ni kuwarudishia shukrani wahusika walio mbele zetu hapa, wazidi kutukumbuka, isiwe tu ni mwanzo, bali wazidi kutuauni mpaka siku ile maji yatakapokuwa yameshika mkondo kama ilivyokuwa hiyo miaka ya nyuma.
Shukran, na Mwenyezi Mungu awajalie heri yake, awajazie mlipopungukiwa, awalinde mtokapo, mwingiapo, na baraka zake zisiwapungukie. Shukran.
Afwan, barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya Ilahi ya Rahimu, ulosema uduuni, ihuishe al-yatimu, iwafae masikini.